Kuna swali lingine anasema but yes.
Hiyo nambari 5,
Number 5.
zaa matunda. Kama kanisa itaashiria aje wewe unazaa matunda?
Itaashiria aje wewe unazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kitabu cha Mathayo 7 Biblia imesema vizuri, tutawajua. Bwana Yesu asifiwe. Ama tutawatambua kwa matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako, wewe umeokoka, matendo yako yanaambatana na wokovu. Maisha yako, unaishi maisha ya wokovu. Kutembea kwako, unatembea kama mtu ambaye ameokoka. Hata wakati unapoongea, kuongea kwako, maneno ya kinywa chako ni maneno ya mtu ambaye ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tutawajua kwa
Matendo.
umeridhika
So ishara ya kwanza ni matendo.
matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. In Galatians tunaambiwa tuzae matunda ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Roho. Na tukaambiwa matendo ya Roho ni nini? Kwanza ni upendo. Hilo ndio tunda la kwanza. Umeokoka, una upendo. Ya pili ni joy. Joy ni furaha. Wewe una furaha, umeokoka, una furaha. Tuendelee ama mpaka hapo umeridhika?
Hizo zinatosha.
Ha?
Hizo zinatosha.
Okay, tumemalizana kwa sasa, tumemalizana na principles on how to please God. Wacha tuende kwa benefits of pleasing God, manufaa ya kumpendeza Mungu, kwa sababu kwa kila jambo kuna faida. Kwa kila jambo tunalofanya kuna faida zake ama kuna manufaa yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukienda shambani, ukirauka shambani kila asubuhi kulima, unatarajia kuvuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatarajia mavuno. Huwezi fanya kitu ambacho unajua hiki kitu hakuna kitu nitapata hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manufaa ya kumpendeza Mungu.
Amen. Amen.
Fungua na mimi katika kitabu cha
Amen. Amen.
fungua Mhubiri, Ecclesiastes, Mhubiri ama Biblia ya kitambo ni Kohelethi, Mhubiri, Ecclesiastes number 2.
Amen. Amen.
Mwenye amepata number 2 verse 26.
Ecclesiastes chapter 2, verse 26.
Verse 26. Yes.
For to the one who pleased him, for to the one who pleased him, God has given wisdom and knowledge and joy.
Amen.
But to the sinner he has given the business of gathering and collecting, only to give to one who pleased God. This also is vanity and striving after wind.
Acha nianze.
Rudia tena.
Ecclesiastes chapter 2 verse 26. And the Bible says, For to the one who pleases him, God. Ecclesiastes chapter 2 verse 26. And the Bible says, For to the one who pleased him, God has given wisdom and knowledge and joy. But to the sinner he has given the business of gathering and collecting, only to give to one who pleased God. This also is vanity and a striving after wind. Amen.
Amen. So kwa kumpendeza Mungu, Biblia inasema utapata nini? Kuna watu ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walio hai. Kuna watu hai ndani ya nyumba ya Baba. Biblia inasema kwa kumpendeza Mungu kuna faida gani? Number 1,
Wisdom, knowledge, and joy.
Mungu anakupa wisdom, knowledge and happiness. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumpendeza Mungu unapata hekima, unakuwa na maarifa na unakuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ule mtu ako na furaha kila wakati ni yule mtu ambaye amependeza Mungu. Yule mtu ambaye ana hekima, yule mtu ambaye ana hekima ni yule mtu ambaye amempendeza Mungu. Yule mtu wa maarifa ni mtu ambaye amempendeza nani? Amempendeza Mungu. Biblia inasema ya kwamba but to the sinner he gives the task of gathering and storing up wealth to hand it over to the one who pleases God. Haleluya. Wewe ambaye humpendezi Mungu, zako zinachukuliwa zinapewa nani? Yule ambaye anampendeza Mungu. Kwa wale the three servants ambao walipewa talanta, mmoja akapewa 5, mwingine akapewa ngapi? Mwingine akapewa ngapi? Vane. Kwani hatusomangi Biblia? Mmoja alipewa ngapi? Mary Etole, mmoja alipewa ngapi? Ya? Mmoja alipewa 1 na mwingine akapewa ngapi? Bwana asifiwe. Si shule, tuko kanisani, lakini ingekuwa shule kila mtu angesimama. Kila. Ningefundisha kama mmepiga magoti hapa nyinyi wote. Hapa ndio tushikanishe. Bwana Yesu asifiwe. Ni tungemwaga Reverend, tungemwaga kokoto hapa, alafu tuwapige magoti. Ndio sasa at least saa ya mafundisho mtu anafanya nini? Alafu tunapeana assignment. Unaenda nyumbani kufanya utafiti, Sunday unaleta jibu. Sasa ukifikiria tu tena Sunday utarudi kupiga magoti kwa kokoto, unatia bidii kufanya nini? Kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mhubiri anasema ya kwamba 26 bar 26 bar 26b. But to the sinner he gives the task of gathering and storing up wealth to hand it over to the one who pleases God. Sasa wewe kazi yako, sababu umpendezi Mungu, sababu kazi yako itakuwa tu kugather. Unafanya kazi na bidii. Unafanya kazi na bidii, lakini hizi principles tano zenye tumesema, Hizi principles tano zenye tumesema jinsi ya kumpendeza Mungu hazimo ndani mwako, wewe hauzifanyi. Sasa kazi yako itakuwa tu unafanya kazi, unaamuka kwanza, wewe unaamkanga mapema, lakini ukishasanya Mungu anachukua anapatia yule mwenye anampendeza. Bwana asifiwe. Sasa ni kama kufukuzana na upepo. Suleiman anasema ni kama it's like chasing wind. Wewe unataka tu kushinda hapo ukifukuzanga upepo. Na upepo hata ufukuze upepo hakuna siku utaushika. Hakuna. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika njia zetu, katika maisha yetu, tumpendeze nani? Tumpendeze Mungu. Kimpendeza Mungu unapata hekima bure tu, unapata maarifa bure tu, na unakuwa na furaha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Number two, Proverbs number 16 verse 7. Proverbs ni nani kwa Kiswahili? Mithali. Hapo tu nyuma ya Mhubiri hapo utapata Proverbs. Proverbs 16.
Proverbs 16 verse 7. And the Bible says, when a man's way pleases the Lord, he make even his enemy to be at peace with him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimpendeza Mungu, ukiishi tu kumpendeza Mungu, hata maadui zako wataanza tu wenyewe kukuwa marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Hata ule mtu mwenye ulikuwa unaona anakuchukia zaidi, yani anakuchukia zaidi, hata we mwenyewe unamuogopa, Mungu anafanya nini? Anamfanya yeye kufanya nini? Kukuwa na amani na wewe. Bwana Yesu asifiwe. God will make our enemies to be at peace with us. Haleluya. Mungu atawafanya maadui zetu kutafuta amani na sisi tukimpendeza Mungu. Imesema, wacha nirudie kusoma na hii yangu. When the Lord takes pleasure in anyone's way, he causes their enemies to make peace with them. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni benefits of pleasing God. Number three. Number three, Colossians chapter 1 verse 10. Benefits of pleasing God. Nafikiri kila mtu anaandika kwa sababu maswali yanakuja. Yes.
Colossians chapter 1 verse 10. And the Bible says, so as to walk in a manner worthy of the Lord, fully pleasing to him. Let me start. Colossians chapter 1 verse
Verse 10.
The Bible says, so as to walk in a manner worthy of the Lord, fully pleasing to him, bearing fruit in every good work, and increasing in the knowledge of God. Amen.
Amen. You will bear fruits in every, you will bear fruits in every Colossians chapter 1 verse 10. Hakuna mtu alikuwa amefika hapo ikisomwa. Kevin, hebu rudia tena, hawajasikia na hawajafika hapo.
Colossians chapter 1 verse 10. Waambie kwa Kiswahili, labda kuna wenye wako na Kiswahili.
Wakolosai, kwa Kiswahili ni Wakolosai. Wakolosai 1 mstari ni wa 10.
Wakolosai 1, Colossians chapter 1 verse 10. The Bible says, so as to walk in a manner worthy of the Lord, fully pleasing to him, Bearing fruit in every good work and increasing in the knowledge of God. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe. Biblia hapo inasema ya kwamba if you please God, you will bear fruit in every good, sio in every work, in every good work.
Every work. Wow. Good work. Good work.
Hapo tena kuna kitu kingine mtaniuliza hapo. If you please God, katika kazi zako zile nzuri, ukimpendeza Mungu, utafanya nini?
Tata.
Utazaa matunda. Utazaa matunda kwa kazi yako njema. Haleluya.
Amen.
Si mchangamuke.
Yes.
Mko hai.
Yes.
Mungu amewajalia afya.
Amen.
Hakuna mgonjwa ndani ya nyumba ya Baba. Na kama uko mgonjwa, tuachane na hii kwanza. Reverend afanye the necessary kwanza ndio tuendelee. Kuna mgonjwa? Hakuna mgonjwa. Tumefika
4.
namba 4. Tumefika
Number 4.
Jackson, tumefika
Tumemaliza namba 3.
namba 3 yako imesema
Hiyo ni hiyo Colossians. Benefit in every
benefits in
yani when we bear fruits, we benefit. Au nimeandika kivyangu hapa. Everyone
Cecilia namba
Yes. You are right.
nimeandika kivyangu.
Cecilia namba 3 yako imesema
Ati
Growing in knowledge of God.
ndio hiyo sasa.
namba 3. Caro Sielei, namba 3 yako imesema aje? Labda yangu inasema tofauti na yako. Yako namba 3 inasemaje? Kwanza tumesoma na point number 3 on benefits of pleasing God. Number 3 tumesoma kitabu gani?
Colossians 1:10. Oh.
Si kuuliza wewe pastor. Ukiwa darasani unafaa kuwa attentive. Unafaa kuwa attentive.
Amen.
Caro, I'm still on you. Eh? You will grow in the knowledge of God and will produce. Number 3 ni you will bear fruits in every good work. Bwana Yesu asifiwe. Tukasoma kitabu ni Colossians 1:10. Bwana Yesu asifiwe. And hope we are writing. Si ndio? Unajua kama watu wa kitambo akina Mathayo, akina Luka, Marko, kama wakati walikuwa wanashuhudia mambo ya Yesu, wakati Yesu alikuwa akiwafundisha, kama wangekuwa wana nakili hizi vitu mahali, sidhani kama saa hizi sisi tungekuwa na Biblia. Hizo vitu zenye unaandika saa hizi ama hizo notes zenye huwa unaandika wakati mafundisho yanaendelea hapa, yatasaidia kizazi, yanaweza saidia kizazi kijacho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua mimi hata nikikua nilipatanga kitabu ya history notes za mama yangu. Textbooks zao nilizipata. So zilikuwa zinanisaidia. Kwa hivyo hata wewe hizi vitu unaandika, si ati unaandika tu ukifika kwa nyumba unatupa hapo mtoto anaanza kuchezea kirarua, hapana. Zitasaidia kizazi kijacho. Haleluya.
Amen.
Twende point ya 4, least but not last but not, sababu ni mingi. Topic ya pleasing God ilikuwa ndefu, lakini kwa sababu ya muda, na nilikuwa nimesema nitachukua only 40 minutes. Sikutaka kuchukua 1 hour kwa sababu unajua nilikumbuka wakati nilikuwa mwanafunzi, mwalimu alikuwa akisimama akifundisha tuna Saa ilikuwanga pale kwa mlango. So yeye anaongea tu hapo, si tukiangalia saa. Akipitisha tu 45 minutes. Unajua ile mahindi tukwanga tunakaranga kama njugu karanga, si tunaita maharange, chimbetetie. Tume kwa mfuko ya nguo. Ile mfuko yenye fundi alishona, wewe ukinunuliwa hiyo nguo una adjust, unaongeza. Sasa asubuhi unaamka mapema, unakaranga hizo mambetetie, unasoka huku na huku, unaenda shule ukikimbia, nguo inaenda tu hivi. Sasa mwalimu akikaa tu darasani akipitisha 45, tuna time, tunamwekea timing 45 minutes zikiisha, si tunaanza tu kukula mbetete zetu polepole, anaongea hapo peke yake. Sasa hiyo muda yote yenye ataongea hapo after 45 minutes anajiongelesha, sisi hatuko naye, ako peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema I'll take only 40 minutes, nisifike hapa mwanze kutafuna mbetete mimi nikiongea hapa peke yangu.
Amen.
Na hii topic ilikuwa ndefu, but siku nyingine Mungu akitenga muda tutaendelea. Last but not least, number 4 ni in the book of Daniel, Danieli 3, kuanzia 12 hadi 20. Danieli ako karibu na Jude huku nyuma. Tafutia Daniel huku nyuma kwa Jude. Patia Jackson Mike. Jackson, tusomee Danieli.
Ah,
Daniel ako hapo karibu na Jude.
ngoja. Soma, soma, soma. Wapi? Daniel.
Yes. Soma Daniel, kitabu cha Daniel chapter 2 verses ngapi? Imesemaje?
Daniel 3, chapter 3
No, ni chapter 3 verses 12 to 20.
verse 12 to 20.
Bible says, there are some Jews whom you put in charge of the province of Babylon, Shadrach, Meshach, and Abednego, who are disobeying your majesty's order. They do not worship your God or bow down to the statues of your setup. 13. At that, the king flew into rage and ordered the three men to be brought before him. 14. He said to them, Shadrach, Meshach, and Abednego, is it true that you refuse to worship my God and to bow down to the gold statues I have set up? 15. Now then, as soon as you hear the sound of the trumpet, oboes, lyrics, zithers, harps, and all the other instruments, bow down and worship the statues. If you do not, you will immediately be thrown into blazing furnace. Do you think there is any God who can save you? 16. Shadrach, Meshach, and Abednego answered, Your Majesty, we will not try to defend ourselves. 17. If God whom we serve is able to save us from the blazing furnace and from your power, then he will. 18. But even if he does, Your Majesty, may you be sure that we will not worship your God, and we will not bow down to the gold statues that you have set up. 19. Then Nebuchadnezzar lost his temper, and his face turned red with anger at Shadrach, Meshach, and Abednego. So he ordered the furnace to be heated 7 times hotter than usual. 20. And he commanded the strongest men in his army to tie the three men up and throw them into the blazing furnace. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea kidogo tu.
Number 21.
21.
21. The Bible says, so they tied them up fully Dressed, shirt, robes, cups, and all, and threw them into the blazing furnace. 22. Now, because the king had given strict order for the furnace to be made extremely hot, the flames burnt up the guards who took the men to the furnace.
Endelea.
Number 23. Then Shadrach, Meshach, and Abednego, still tied up, fell into the hot heat of the blazing fire. 24. Suddenly, Nebuchadnezzar leaped to his feet in amazement. He asked his officials, "Don't we tie up three men and throw them into the blazing furnace?" They answered, "Yes, we did, Your Majesty." 25th. Then why do I see four men walking about in fire? He asked. They are not tied up, and they show no sign of being hurt. And the fourth one looks like an angel.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpendeza Mungu. Haleluya. Shadrach, Meshach na Abednego walimpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaamua watadisobey amri za king. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wampendeze nani? Wampendeze Mungu. Finally Mungu alifanya nini? Haleluya. Mungu alifanya nini? Aliwaokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimpendeza Mungu, Mungu anatuma mtu wangapi? Mungu anatuma mtu katika hali, katika hiyo situation ambayo unapitia, Mungu anatuma mtu wa nne. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na, you will have that protection of God. Mungu atakuprotect, atakutumia mtu wa nne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna swali hadi hapo? Swali? Hakuna swali. Topic yetu ya leo ilikuwa pleasing God. Na tukapata how many principles on how to please God? 5 principles. Number 1 ilikuwa love your God with all your heart. Number 2 ikawa ni kwamba obey his commands. Number 3 ikawa serve others selflessly. Bwana Yesu asifiwe. Number 4 ikakuwa grow in faith. Hallelujah. Number 5 ikakuwa bear fruits. Bwana Yesu asifiwe. Those are 5 principles on how to please God. Alafu tukakuja tukapata benefits of pleasing God. Number 1 tukapata katika kitabu cha Ecclesiastes, that is Mhubiri. Mhubiri ikasema ya kwamba benefits ambazo utapata, manufaa ambayo utapata kwa kumpendeza Mungu. Number 1 ilikuwa utakuwa na wisdom. Number 2 knowledge. Number 3 ikakuwa utapata access kwa hizo vitu vitatu. Number 2 ikakuwa Mungu atafanya nini? Maadui wako he will make your enemies to be at peace with you. Maadui zako watatafuta amani na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3 ikakuwa you will bear fruits in every good work you do. Si kwa kazi yoyote tu utafanya, in every good work. Namba 4 ikakuwa, hii ya mwisho imekuwa God will protect you. Kufika hapo, si Bwana wa majeshi awabariki.